Halmashauri inaendelea na ufuatiliaji wa mikopo kwenye vikundi, jumla ya shilingi 83,749,500 zimerejeshwa katika kipindi cha robo ya tatu kwa mchanganuo ufuatao: 37,282,900 ni vikundi vya vijana na 37,282,900 ni vikundi vya wanawake na shilingi 1,490,000 ni vikundi vya walemavu. Naelekeza vikundi vilivyokopesha kuendelea kurejesha mikopo kwa wakati na kwa kufuata utaratibu wa marejesho ili vikundi vingine viweze kupatiwa mikopo. Vikundi ambavyo havijarejesha kwa wakati, sheria dhidi ya vikundi hivyo itachukuliwa ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Takumbuka waheshimiwa madiwani, kila diwani kwenye eneo la kata yake vipo vikundi mbalimbali ambavyo tayari vilishaandaliwa na watu wameomba mikopo, lakini ucheleweshaji wa marejesho ni sehemu ya kukwamisha wengine kuendelea na mpango wa mkopo, na tutakubaliana wote kwamba tulikubaliana watu ambao wanashindwa kutekeleza sheria ya mikopo basi wapelekwe mahakamani.
Hao waheshimiwa madiwani wanatakiwa kupewa mafunzo, na sana sana nadhani ule mpango ulikuwa unasema, lakini mimi nilikuwa na ushauri. Utakapokuwa umewasiliana na mwenyekiti kuhusiana na baraza la kukutana lini, sio kwa maana ya kwamba itanguliwe na kamati ya fedha peke yake, ila badala yake kuna kamati inayohusiana na masuala hayo yote ya misitu ya ardhi na nini, kamati iko hapo inafahamika, wenyewe pia ndio ni wamiliki wa ile kamati, kwa hiyo lazima wajue. Lakini sio mbaya siku ya baraza ukituitia wale waenza watendaji wa vijiji au wenyeviti wa vijiji wa maeneo hayo ambayo wanatoka, itatusaidia sana kuchangia vizuri, ili kesho na kesho kutwa. Hatutaki tukifanya maamuzi leo, kesho kesho kutwa inaanza sasa kutatua migogoro.
Mheshimiwa Asante, amezungumzia habari ya makumbusho ya Mtemi Mirambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu nadhani kwa katikati ya mwezi wa pili tulimwalika mkurugenzi mkuu wa makumbusho ya Taifa na bahati nzuri alifika na tukawa tumeenda naye mpaka kwenye makumbusho ya Mtemi Mirambo na akawa ameliona lile eneo na akawa basi wao kwa nafasi yao watafanya utaratibu wa namna ya kulipa hadhi ili iweze kuwa sasa makumbusho ambayo inatambulika rasmi. Sisi kwa upande wetu kama halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukitenga fedha kidogo kwa ajili ya utunzaji wa yale maeneo, lakini pia tumekuwa tukitenga kwa ajili ya kuwa na uelewa zaidi wa namna ya uhifadhi wa maeneo ya makumbusho. Kwa kushirikiana na ofisi ya makumbusho ya Taifa, lakini pia kushirikiana na TANAPA kwa sababu iko chini ya wizara moja, watatusaidia namna ya uhifadhi wa eneo lile, lakini pia pamoja na kulitambua rasmi sasa na kulipa hifadhi na kulipa hadhi ambayo inastahili.
Lakini nimpongeze pia meneja wa RUWASA kunipitishia matengenezo ya mashine ile ya kutumia dizeli na mpaka sasa hivi sasa inafanya kazi. Kwa hiyo nitakuwa na mtambo wa umeme, lakini nitakuwa na mtambo wa kutumia mafuta. Lakini nikupongeze pia kwa ujenzi wa ofisi ambayo vifaa vimekuja hivi karibuni mpaka aluminium na madirisha zimeshaanguka pale Kashishi. Nikupongeze sana.
Baraza lako ambalo lilikuwa ni kilio cha muda mrefu kuhusu swala la mazishi, eneo la maziko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa, kero ile imepatiwa ufumbuzi. Viongozi wa madhehebu mbalimbali wamesema nifikishe salamu za pongezi kwa kazi nzuri hiyo.
Tumekuwa na changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mfumuko wa mbwa ambazo zimekuwa zinaua watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka Sugimlole kuja Kaliua nauli yake ni shilingi 10,000. Wako watu wameumwa na mbwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana uwezo wa kumleta mtu kuja kwenye chanjo. Niombe hii kamati ya afya, hebu ijaribu kuzichukua dawa hizo izisambaze kwenye zahanati zetu.
Au siku ya awamu ya tasafu nyingine, na mimi nikaprove nihakikishe wananchi wangu wote walioingizwa kwenye hizo kaya maskini wanapata mali zao au hela zao bila makato yoyote na bila usumbufu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Vile vile nimpongeze Mheshimiwa Mbunge Kwezi kwa ajili ya kupambania madiwani kupata maslahi makubwa. Asante sana Mheshimiwa.
Yale maji yanayotoka Kanoge
Yanapita Ichemba, yanakwenda Mgelela, ni vyema yakafika kituo cha afya Mwongozo, kwa sababu yako pale Mkindo Sekondari. Ingeweza kusaidia kwa ajili ya kituo kile, maana kituo kikubwa na ujenzi wake unachukua ukanda mkubwa, sababu unachukua Mwongozo, Chesa, Ufuruma mpaka Usagara mpaka Uliwa atakuwa pale. Kwa hiyo
Lakini pia kwa kushirikiana na idara ya mifugo tumekuwa tukitaarifiana kila kunapotokea tatizo la kuumwa kwa mwananchi, tunapeana taarifa na taratibu nyingine za kufuatilia mbwa huwa zinafanyika. Kwa upande wa chanjo, tuko na chanjo za kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa. Chanjo hizi tuko nazo katika vituo vyetu vya afya.
Serikali yetu chini ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewezesha kujenga miundombinu ya kutosha na bora kabisa. Nitumie nafasi hii kuwahamasisha waheshimiwa madiwani na wadau wote tuendelee kufuatilia wanafunzi wetu hawa wachache ambao hawajaripoti ili na wenyewe waweze kuripoti na kupata fursa ya elimu ambayo serikali yetu pendwa inaendelea kuitoa.